Hapa ni Manyatta wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, nyumbani kwa mwanasiasa mkongwe, mwanamama wa nguvu ambaye yeye alithubutu na kuonyesha kwamba mwanamama anaweza kuaminiwa na kuiongoza nchi katika nafasi ya urais. Mwaka 2015 alitupa karata yake ya kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo na kupambana na wanaume kadhaa ambao walikuwa wanahitaji kiti hicho. Sio mwingine ni Mama Anna Mghwira, daktari huyu ambaye ni mbobezi wa masuala ya sheria, ambaye alikuja kuangukia kwenye masuala ya siasa na akahudumu katika vyama tofauti tofauti, chama cha Chadema, ACT Wazalendo, na mwisho wa safari yake ikawa ni katika Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Alizaliwa mwaka 1959 na akafariki siku ya jana ikiwa ni mwaka 2021. Maisha yake yamekuwa ni funzo na elimu tosha kwa Watanzania wengi. Sisi tumefika hapa nyumbani kwa ajili ya kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki ili watueleze taratibu za kumpumzisha mpendwa huyu ambaye maisha yake yaligubikwa na upendo wa ajabu kwa Watanzania wote. Hakuwabagua watu kwa itikadi za vyama vyao na hakuwabagua watu kutokana na itikadi za dini zao. Ni mama mwenye historia yake ya pekee kabisa. Wanasema marehemu huwa hakosolewi, mara zote huwa anasifiwa, lakini huyu ni miongoni mwa watu wanaopewa sifa za haki kabisa ambazo labda alizipata akiwa hai na leo hii anapewa akiwa amefariki. Tuende tuwasikilize familia wanatueleza nini juu ya safari yake ya mwisho ya Daktari Anna Mghwira. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas. Unaweza ukanifollow Instagram kwa update na taarifa mbalimbali, lakini hii ni Global TV Online.
Ya, mimi naitwa Bwana Daniel Mghwira ambaye ni mdogo wake na marehemu Anna Mghwira. Dada yetu ametutoka duniani jana siku ya Alhamisi kwenye majira ya saa 5 baada ya kuugua kwa muda kama wa wiki 2 hivi. Alianza matibabu yake akiwa kwenye hospitali ya Nkoaranga na baadaye akahamishiwa hospitali ya Mount Meru hapa Arusha ambapo amedumu kwa wiki moja. Sisi kama familia tunashukuru na tunaridhika kwa kweli na huduma nzuri ambayo alipata kutoka kwa wauguzi wa pale. Madaktari wamejitahidi sana kadri walivyoweza, lakini tumeweza kuona pia kwamba nadhani alikuwa ameathirika kiasi kikubwa sana kwenye mfumo wake wa upumuaji. Kwa hiyo mpaka kufikia jana ndio ametutoka, na sisi kama Wakristo tunasema tunashukuru kwa kila jambo. Kama familia tumekwisha kaa, taratibu zinazofuata tunadhani tutampumzisha dada hapa Arusha, eneo la Makumira, ambapo ana mji wake mkubwa pale ambapo amekaa kwa zaidi ya miaka 30 sasa nadhani. Kwa hiyo kwa sasa msiba uko kwenye nyumba yake hii mpya hapa eneo la Manyatta. Na tutaendelea kupokea wageni wote na taratibu zingine zitakuwa hapa mpaka siku ya Jumatatu ambapo tunadhani tutafanya mwili utatoka hospitali ya Mount Meru utakuja nyumbani kwake hapa, ibada fupi, tutaelekea kanisani. Baada ya kanisani itafanyika ibada ya kule ya kanisani, na tukisha toka pale sasa tutakwenda moja kwa moja pale nyumbani kwake Makumira kwa ajili ya kumpumzisha. Kwa hiyo ratiba ya awali sasa hivi ndivyo ilivyokaa.
Atapelekwa katika kanisa gani?
Hatuja confirm sana, lakini sisi ni Waluteri tu. Yeye sehemu kubwa ya maisha yake alikuwa akisali Makumira pale. But most probably pale itakuwa Makumira pale.
Na ameacha watoto wangapi na nini?
Dada yetu ameacha watoto wa 3 wa kiume, wajomba zangu ambao wawili wako hapa na mwingine yuko safarini, tunamsubiri kwa ajili afike kwa ajili ya mazishi.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999000.
6. Ritaj Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako. La kupendezesha nyumba yako.